Of God, this wonderful time, I would like to invite us all for our service on Wednesday. Please, I want us to all have a beautiful encounter with the Lord. Let us all be together in sharing and knowing the Word of God, and I hope we'll be blessed and we'll grow in the Lord, for I know that there is nothing that is impossible with Him. Now, I would like to start with a word of prayer, so may we bow down for a word of prayer. Our dear Heavenly Father, this wonderful day, we give you glory, honor, and praise. Thank you for the wonderful day, O God. Lord, we know that we are worthy, O King of all the glory, that we have seen another day. But Lord, it has taken upon your mercies and your goodness, O God. I want to thank you, Lord, for you being with us, O God, during the night. And I pray that, Lord God, you may be with our families, friends, oh God, all over the world, Lord. I pray for your healing upon this nation, Lord. And I pray that, Lord Jesus Christ, you may be with us. Help us and give us strength, oh God. We need you, oh God, and we pray that, Lord, you may forgive us of our sins, oh God, and may you help us. Restore us back once more, oh God, for you are a God of second chances, O King of all the glory. We love you, we honor you, and we adore you, for it is in the mighty name of Jesus Christ we do pray, believing and trusting.
Amen.
Amen.
Somo letu la siku ya leo itatoka kutoka kitabu cha Wagalatia sura ya 5, tuanze mstari wa 22 hadi 23. Galatians chapter 5 verses 22 and 23. Nitasoma. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana abariki neno lake. Sasa tutaimba wimbo mmoja ili tumkaribishe mhubiri wa siku ya leo.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yalipo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Bwana asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Baba. Hamjambo? Na Wasalimu kwa sababu ni siku ingine ambayo Mungu ametupatia ili tukaweza kusifu na kuliinua jina takatifu la Mungu, na twashukuru Mungu kwa uwepo wake na kwa sababu ya neema yake na kutuokoa na pia kutuongoza katika safari hii. Tumekuja tena ili tukaweze kuendeleza mahali ambapo tuliachia Jumapili iliyopita, wakati tulipokuwa tunafakari na tukijiuliza ni vipi ambavyo tunaweza kumpokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Wakati tulinena na tukasema mambo machache. Kwanza tujichunguze, pili tuungame dhambi zetu, tujitoe wenyewe kwa Mungu, tuombe na pia tuamini Mungu na kuenda na kutii. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka bado tuendelee kujifundisha kwamba tunaweza jua aje kwamba tumejazwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza jazwa aje kwa Roho wa Mungu, ama mtu anaweza jua aje yule Mkristo amejazwa na Roho wa Mungu? Na tuombe. Twakushukuru mara nyingine Bwana kwa sababu wewe ni Mungu, umetuandalia meza mbele yetu, na tunakushukuru Jehova kwa sababu unatujua, unajua mafikra yetu, unajua mawazo yetu, hata mienendo yetu Mungu unayajua. Kama vile tulivyokuwa tunajifundisha vile tunavyoweza jazwa na Roho wa Mungu, hata siku ya leo tunaomba utusaidie kujifundisha mambo mengine ya vile Bwana Mtakatifu tunaweza julikana kwamba hawa Wakristo ni watu ambao wamejazwa na Roho wako. Na kwa hivyo naomba Roho wako Mtakatifu akaweza kushuka juu yangu ili maneno yangu Jehova yakawe tu ni yale ambayo Mungu umeamrisha, yakaweze kujenga mioyo yetu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. So ni swali siku ya leo tunajiuliza swali. Tunaweza jua aje kwamba tumejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu? Na ni vizuri sababu tumesomewa vizuri na dada yetu Elda katika kitabu cha Wagalatia fungu la 5 kuanzia mstari wa 22. Haya ni matunda ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Na pia tunaweza pata maandiko hayo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 7:17 hadi 20. Sababu lazima ijulikane wazi kama kwamba wewe na mimi tumejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu wa Mungu akishuka juu yetu sisi ambao tunamwamini Mungu, akishuka hatustahili wakati mwingine kunena na maneno. Inastahili kuonekana vile tunavyoishi, vile tunavyokaa, vile tunavyoongea, vile tunaenenda. Na ndio tunapata katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu kutoka 7 fungu ni la 7 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 20. Na neno la Mungu linasema, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Kama niko na Roho wa Mungu ndani yangu, nitakuwa nikizaa mazao ambayo yametokana na Roho wa Mungu. Hayo ni matunda mazuri. Na kama mimi sizai matunda mazuri, mienendo na tabia zangu zitakuwa kinyume na neno la takatifu la Mungu. Sasa nataka tuende katika kitabu hicho tumesomewa kwamba Wagalatia 5:22 na 3. Haya matunda ya Roho Mtakatifu ni yapi? Unaweza jua aje kwamba yule mtu yu ndani ya Roho wa Mungu? Na Biblia ikatufundisha vizuri kwamba fungu la 5 mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo. Haya ni ndio matunda mazuri ya Roho Mtakatifu. Na moja, Biblia imeanza na tunda la upendo, kumaanisha kwamba ni kweli matunda ni mengi, lakini Mungu akaanza na la upendo. Tunda la kwanza ni upendo. Kwanza tunampenda Mungu. Pili, tunapenda jirani wetu, kwa sababu hilo ndilo amri kuu, kwamba kwanza tumpende Mungu na la pili tumpende jirani yetu. Na matunda haya yamekosekana sana katika kanisa. Sijakuja kuhukumu kwa sababu hata mimi ni kanisa. Bwana asifiwe. Wakati unaona mtu mwingine, unaona Yesu. Wakati unaona mwanadamu mwenzako, ni lipi linakuja katika mawazo yako? Sababu gani? Tumezoea Wakristo kuangalia vile mtu anavyokaa. Hatuna upendo. Kama mimi nataka tu tuwe urafiki na mtu, nimpimie tu kwa macho, nitazame, nione huyu ni wa klasi yangu, ndio nitaenda kumsalimia. Lakini Mungu ni upendo. Mungu habagui. Na ndio maana alianza na tunda la kwanza ni upendo, mwenye ambao sisi tumepungukiwa sana. Na hasa katika kanisani, kama kuna mahali watu ambao wanastahili washikamane kwa upendo ni katika nyumba za Bwana, katika kanisa. Kwa sababu huko lengo letu linakuwa ni lengo moja tu. Ni nini inakufanya uende kanisani? Wakati unaacha kazi zako, wakati unaacha mambo yako na unaenda katika nyumba ya Mungu, ni kwa sababu ya ule upendo wa Mungu. Na Mungu anataka sisi tukiwa kanisani tupendane. Usiniangalie vile nimevaa. Naweza kuwa na mavazi mabaya na mavazi machafu, lakini roho yangu Mungu akiitazama anaona huyu ananipendeza. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tupendane sisi, na si tu sisi wa Kristo, tunapenda mpaka adui zetu. Tunda la pili ni furaha. The joy of the Lord. Furaha. Wakati mwingine nashangaa nikitazama na kuangalia, tuko kanisani lakini mtu amenuna. Unashangaa ni nini nakusumbua, my brother, my sister, ni nini? Hata hajielewi, ako katika mahali ambapo panamiminika furaha ya wokovu wa Bwana. Mtu amekununia na hujamtendea lolote, hataki kukuona, hataki kukusikiliza, hataki uongee, hataki upite karibu na yeye, na mtu ako katika nyumba ya Bwana. Bwana atusaidie, sababu tunaendelea kujifundisha vile ambavyo tunaweza onekana sisi tunatembea kwa Roho wa Mungu, kwa sababu kuna matunda ambayo yanatoka ndani mwetu. Furaha. Acha kununa. Mimi sisemi ya kwamba sinunangi, ni mimi ni mwanadamu, na wakati mwingine nitakuta mambo kwa nyumba hayakai hivi, sababu tunakaa na tunaishi na watu wengi, na ukuta ya kwamba ni kweli asubuhi nimekanyanga ndugu yangu na yeye amenikanyanga asubuhi kwa maneno ama kwa jambo lolote, lakini haimaanishi ati nakuja tu kwa nyumba ya Mungu kama nimefura. Bwana asifiwe. Haya ni ya nyumbani, yaache huko. Ukija kanisani unastahili kuwa na furaha ya Bwana.
La tatu ni amani. Amani na Kiingereza inaitwa peace. Peace. Una amani. Ukiishi ukikaa uko na amani ya Mungu. Tutajua kama wewe Roho wa Mungu hako ndani yako hautakuwa na amani. Kila wakati ni kama wasiwasi wa kufanya mambo. Hauna amani ya Mungu. Na Mungu alituahidi kupitia kwa Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alikuwa anatoka hapa ulimwenguni, alisema ya kwamba ametuachia amani ya Mungu. Na wewe kama hauna amani, ni kumaanisha Roho Mtakatifu wa Mungu hayuko ndani yako. Tunda nambari 4 ni uvumilivu. Uvumilivu. Kwanza hili ndio Wakristo tumekosa. Tumekosa kabisa kuvumilia. Tumekosa kuvumiliana. Kwa nyumba tumekosa kuvumiliana. Kazini tumekosa kuvumiliana. Kanisa tumekosa kuvumiliana. Ni vizuri tujichunguze, tuone kama ni kweli Roho wa Mungu anakaa na kuishi ndani yetu. Kama hatumvumilii, vumilia dada, vumilia. Hata kama kwa nyumba hakukaliki, vumilia. Vumilia, na huyu Mungu wakati wake ukifika atakuondolea hiyo shida. Kama sisi wakati kama huu, vizuri wa Kristo tuwe na uvumilivu ndani ya Bwana. Tutavumilia, tuvumilie mpaka watoto wetu. Na ni watoto ambao tumewazaa na ni watoto ambao tunawapenda. Saa hii wako nyumbani, hawavumiliki. Huyu anataka, huyu anafanya, huyu wanafanya mambo tofauti yenye ambayo wakati mwingine tukiwa wazazi inatukasirisha. Na kwa hivyo kama hauna Roho wa Mungu huwezi ukavumilia, na ujue kwamba huyu ni mtoto wako. Kama hautamvumilia utamtupa. Lazima uvumilie. Ukipata kwamba unapitia katika changamoto ya maisha ya ndoa, vumilia, vumilia huyo dada, mvumilie. Bwana asifiwe. Vumilia, nivumilie mume wangu, nimvumilie kwa upendo, nimvumilie mpaka wakati Mungu atashuka na atende jambo, kwa sababu Mungu anaangalia uvumilivu. Akiona uvumilivu, anakuja na kuondolea shida, na wewe unapata kuendelea mbele na safari. Hata watoto pia ni vizuri wavumilie. Wanalika ni vizuri tuvumilie, wavumilie. Na kuna wengine hata walikuwa wanapanga kuoa, kuna wengine walikuwa wanataka kuolewa. Siku hizi hakuna harusi, siku hizi hakuna sherehe. Wewe utavumilia mpaka hili jambo la COVID litoke. Hata si mimi nilisema kwamba mvumilivu hula mbivu. Lakini kuna wengine kati yao wanakimbizana na mambo. Wanasema come we stay. Na maybe haukuwa umepangia mambo hayo. Vumilia, ngoja Mungu, ni kwa muda tu. Hata kama ni harusi utafanya. Bwana asifiwe. Wale ambao walikuwa waende attachment, wamemaliza colleges na wamemaliza universities, sasa wameambiwa sasa hakuna attachment, ni kukaa kwa nyumba. Itakuwa tu kwa muda mfupi tu, vumilia. Naomba Mungu atupe hili tunda la Roho Mtakatifu tukaweze kuvumilia. Hata kama mambo si mazuri, tuvumilie, tuvumilie na Mungu, tuvumilie tu, tukingojea na kutarajia Mungu kwamba wakati wake utakuja. Harusi tutafanya, wale ambao ni vijana, wakati huu utakuja. Attachment tutaenda. Heri kuenda attachment ukiwa uhai badala ya kwenda attachment kama uko kaburini, sababu hiyo haiwezi fanyika, si ndio? So uvumilivu ni tunda mzuri sana. Utu wema, hilo ni tunda la tano. Utu wema. Utu wema na Kiingereza tunasema inaitwa kindness. Kindness. Kuwa na utu mwema. Na nasema hii Na inathibitika kwa uso ni mgonjwa, wewe utamsalimia tu kwa sababu uko na utu mwema, uko na utu ndani yako. Ukiona familia zingine zinaenda njaa na wewe kwako chakula ni na utu mwema ambao unajiambia ni kweli Mungu umenibariki na chakula na mimi naweza bariki mwingine. Huo ndio unaitwa utu mwema. Na tumesema kwamba mti utajulikana kwa matunda ama mazao. Kama hauna utu wema, ni kumaanisha hauko ndani ya Roho. Tunda nambari 6 tumesema kwamba ni fadhili. Fadhili. Fadhili ndio nasema na Kizungu ni goodness. Fadhili, goodness. Umekuwa mtu mwema ambaye ukitokezea mahali hivyo watu wanakupenda kwa sababu uko na wema, wema mwingi. Na sio wema tu, ni kwa sababu Roho wa Mungu ako ndani, yuko ndani yako, kwamba wewe uko mtu mzuri. Hata ukienda wapi, si kusema ya kwamba unatambulika, hapana, ni kusema kwa sababu uko na Roho Mtakatifu ndani yako, watu wanakupenda. Ukienda Sunday school, watoto wanakupenda. Ukienda kwa wanalika, wanalika wanakupenda. Ukienda kwa wazee, wazee wanakupenda. Ukienda kwa wamama, wamama wanakupenda. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umefunikwa na wema wa Mungu na wewe unatoa wema huo. Unajikuta kwamba hakuna mahali ambapo hauwezi enda na ukae. Ukienda kwa maskini, wewe ni maskini hata zaidi kuliko huko. Ukienda kwa matajiri, wewe ni tajiri. Ukienda kwa watu ambao wako kati, uko katikati yao. Bwana asifiwe, kwa sababu wewe uko na wema wa mfadhili ziko kwa wingi. Na nashukuru Mungu kwa sababu hili somo limekuja kutubadilisha, tuishi na tukae kwa Roho wa Mungu. Tunda nambari 7 ni uaminifu. Na pengine Mungu ametuweka tu kwa ratili, anaona, Yeye anaona, anajua. Uaminifu, uko na uaminifu, niko na uaminifu ndani yangu. Uaminifu inawezekana hauko tena katika kanisa letu, hatuaminiani. Na hilo ni tunda moja la Roho Mtakatifu, kuaminiana. Naweza kukuaminia hata wakati huu, nyakati hizi za mwisho, naweza kukuaminia ati nitakuachia mtoto wangu na nikirudi nikute huyo mtoto hata ni mzuri zaidi ya vile nilimwacha. Utamtunza kwa sababu uko na hili tunda ambalo ni la uaminifu. Hata neno la Mungu sisi hatuko waaminifu. Tunasoma Biblia na tunasikiza na tunasikia vile neno linatuambia, lakini sisi hatuko waaminifu kwa neno, na Mungu anataka tuwe waaminifu kwa neno la Mungu, kwa matendo yetu, kwa wenzetu, hata kama ni bibi na bwana, waaminiane, wawe na uaminifu ndani yao, kuonyesha kwamba kunaye Roho ndani ya hiyo nyumba, kuna Roho wa Mungu huko ndani. Tunaendelea kumalizia tukisema kwamba tunda nambari 8 ni upole kiasi, gentleness. Wewe mtoto akija kwako, maybe ametumwa na mama yake, wewe unaona mtoto tu ama unaona tu huyu naye hauna gentleness ya kuhandle, huyu ni mtoto. At least umuulize, umekuja unataka nini? Yaani unajua kuchukua mtu kulingana na vile alivyo. Kama ni mtu mpole, una deal na yeye ni mpole. Kama ni mtu wote, unajua kuenenda na wao katika safari hii, kwa sababu wewe uko mpole kiasi. Na inakutuambia ya kwamba juu ya mambo kama haya hakuna sheria.
Na nashukuru Mungu kwa sababu Biblia ya Kizungu imeongezea self control. Self control ni nini? Wewe mwenyewe unajipimia mambo, si hapa pale, huko kule. Your self control. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alijua. Sana sana sisi ambao tunaamini Mungu wa Kristo, ile inatukosea ni huu mwili. Kama hauna self control, huu mwili unaweza kukupeleka mahali popote. Kama hauna self control, unaweza enda kwa club na ukunywe chupa mbili, sababu hauna self control. Kama hauna self control, utaenda ulale na huko nje ukifanya mambo mabaya, sababu hauna self control. So ni lazima tuwe tuna self control. Tunaendelea kusema kwamba tunaweza jua aje kwamba tumejazwa na Roho wa Mungu. Na ndiposa tumesema la kwanza ni tuone matunda ya Roho wa Mungu ndani yetu. Na la pili ni tutashuhudia kwa ujasiri. Ukiona mtu akishuhudia mahali popote pale, jua kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu yu ndani yake. Kwa sababu gani? Sana sana tumezoea kushuhudia hasa wakati tuko kanisani, wakati tuko karibu kanisa. Wacha ikue sasa Monday. Monday ukinikuta, kwa sababu kama siku hiyo ni siku yangu ya off, siwezi nikashuhudia, kwa sababu maybe nyumbani nafanya matendo mengine ambayo hata siwezi nikasema nimeokoka. Roho Mtakatifu wa Mungu akiwa ndani yetu kwa wingi, utashuhudia. Hata kazini utashuhudia na vitendo, sababu tutaona matunda. Nambari tatu ni kwamba tutakuwa na moyo wa kushukuru na kumsifu Mungu. Watu ambao wako na Roho wa Mungu ndani yao wataweza shukuru. Kushukuru si kwa sababu mambo ni mazuri. Sana sana sisi tunafanya nini? Sana sana sisi Wakristo tunashukuru wakati mambo yako mazuri. Wakati mambo ni mabaya ni kucomplain tu na kusema hiki na hiki sina, hiki na kile sina. Na tunastahili tuwe watu wa kushukuru, moyo wa kushukuru Mungu. Tutaona ukishaanza kushukuru Mungu wakati mtoto wako amegonjeka, utajua huyu Roho wa Mungu ako kwa ukweli ako mwingi sana ndani yake. Ukiona mtu akishukuru Mungu wakati amepungukiwa, wakati unasikia hauna pesa kwa mfuko na unaanza kushukuru Mungu ukimwambia unastahili sifa Mungu, unastahili kuabudiwa, na wakati huo hauna shilingi kwa mfuko, tutajua anashukuru Mungu ambaye anaishi ndani yake. Kwa sababu wakati mwingi sisi tumezoea kushukuru wakati tuko na pesa, tunashukuru Mungu wakati mambo yamekuwa mazuri, wakati tumekula tumeshiba, hiyo ndio wakati mzuri ya kushukuru. Lakini tutajua kwamba yule ama yule ako na Roho wa Mungu kwa sababu atashukuru kwa mambo yote. Hata ukianguka mtihani utashukuru Mungu sababu Mungu anajua. Hautashukuru kwa sababu ulipita. Utashukuru kwa sababu ni Mungu alikusaidia hata ukafika hicho kiwango cha kufanya mtihani. Hata kama haukufaulu, ni kumaanisha bado Mungu anajua maisha yako ya baadaye. Tutapata hilo somo katika Waefeso 5:19. Kitabu cha Waefeso 5:19 hadi 21. Nasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Tutasifu Mungu Na wakati mwingine hata nashangaa watu wengine hawajui kusifu Mungu. Hawezi hata ukiwa kwa bafu hawezi ukaimbia Mungu hata kakoras kamoja, huwezi. Nashangaa hata mbinguni tutaenda kufanya nini, kwa sababu huko tunaambiwa tutaenda kusifu Mungu milele na milele. So tuanze kuzoea wakati tuko hapa ulimwenguni, sababu tunaonyeshana Roho Mtakatifu yuko ndani yetu tunaposhukuru na kumsifu Mungu. Isiwe unakuja Jumapili ndio unakuja kusifu Mungu, tena utamsifu Jumapili ijayo. Ni vizuri hata kuna wengine wanaibu. Sifa zinaweza kuja na njia nyingi sana. Njia nyingi sana unasifu Mungu. Nasikianga wale hawajui kusifu wanasifu wakiwa kwa bathroom. Na ni vizuri jizoeshe, kwa sababu huko mbinguni hakuna lingine, ni kumsifu Mungu milele na milele. Tutajua kwamba wewe uko ndani ya Roho kwa sababu utakuwa ukisifu Mungu na kumshukuru katika hali zote. La mwisho ni tutamjua Mungu zaidi na zaidi kila siku. Ukiona mtu akisifu Mungu na akiabudu Mungu na kumjua Mungu zaidi. Kumjua Mungu ni aina nyingi sana. Kumjua Mungu, la kwanza, huyo Mungu anatafuta uso wa Mungu, anaishi kwa maombi, anasoma neno la Mungu, anaenda kwa fellowship, mahali anasikia kuna mambo ambayo yanaongelelewa ya Mungu, anajitoa, anajitolea yeye mwenyewe, sababu anautafuta uso wa Mungu kila siku na kila saa na kila dakika. Ni vizuri tutamani mambo haya. Na wakati Roho wa Mungu yuko juu ama ndani yetu, maisha yetu hayatakuwa ya kawaida. Tutakuwa tukiyafanya na kuyatenda mambo makuu. Na nashukuru Mungu kwa sababu wanafunzi wa Yesu walipojazwa na Roho Mtakatifu walifanya mambo makubwa kuliko Yesu Kristo mwana wa Mungu. Walitenda mambo makuu. Ni kumaanisha kwamba hata nasi tukijazwa na Roho wa Mungu tutayatenda mambo makubwa tena zaidi. So wewe utatamani kumjua huyu Mungu zaidi na zaidi. Na hilo somo la kumjua Mungu zaidi na zaidi natoka katika Waefeso wa kwanza mstari wa 17, na hapo ndipo tutamalizia. Waefeso fungu la kwanza na mstari ni wa 17. Biblia inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mungu atupe hekima na atupe roho ya kuendelea kumjua Yesu zaidi na zaidi katika maisha haya. Sababu wakati Roho wa Mungu yuko juu yetu na yuko ndani yetu, inathibitika wazi kwamba hawa wanamfuata Mungu Mwenyezi. Nataka tuimbe kakoras kamoja zaidi zaidi, ili hatutaachia hapa. Hata kama nitaachia hapa, tutaendelea kumjua huyu Mungu zaidi na zaidi kila siku na kila wakati. Ni chorus tu moja. Tuimbe chorus.
Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Tena.
Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Kuenda kwa Roho wako Mfalme. Na pengine umetustaki ya kwamba hatujakuwa na upendo, hatujakuwa na uvumilivu, hatujakuwa na utu wema na hatujazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Mungu, twakuomba utusaidie, twaomba utusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na maagizo na amri zako. Tunaomba Mungu utusamehe na utusaidie kuanzia sasa kuendelea, tuwe tunaenda kwa Roho wako Mtakatifu, kwa sababu wakati huo ndipo tutakuwa tunaweza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu wa Mungu kama vile maandiko matakatifu yametuambia. Nakushukuru Mtakatifu wa mbinguni, maana unatupenda, unatufundisha haya ili tuendelee kukujua zaidi na zaidi, tujue mapenzi yako, nasi tuenende katika njia zako, ili Mungu wa rehema uendelee kutubariki Mfalme. Tunakushukuru kwa sababu umetupatia huyu Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie kutimiza yale ambayo umetufundisha siku ya leo. Kapokee sifa, kapokee utukufu, maana wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa sababu unaturekebisha kama vile mzazi anarekebisha watoto wake kwa upendo, ili Jehova baadaye wakuwe watoto wenye hekima. Nasi tuomba hekima yako na tuomba ya kwamba kuanzia sasa tukiamini ndani yako ya kwamba utatupatia huyu msaidizi Roho Mtakatifu kuanzia sasa kuendelea, wacha mazao yakazidi kuonekana kwamba sisi tunayempenda Mungu mweza. Asante kwa kila jambo, asante kwa neno lako. Endelea kutubariki Mungu na uendelee kuwa pamoja nasi. Tumeomba haya tukiamini umetusikia kupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Amen. Bwana awabariki sana na awatendee mema.
Umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada ni kuabudu. Umenipa kutumika chini ya pendo lako.